Nijue kwamba akiwa na furaha anakuwaje, akiwa na huzuni anakuwaje, akiwa na masikitiko anakuwa vipi, ili sasa mimi nitakapoenda kwenye kazi basi niweze kuvaa ule uhusika vizuri na kuweza kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwa jamii. Tasnia ya filamu nchini Tanzania ni moja kati ya tasnia ambazo zinakuwa sana, na nazungumza hivyo nikiwa namaanisha kwamba kuna kazi ambazo tumeanza kuziona toka siku nyingi kwa wasanii wa aina mbalimbali na zina ujumbe ule ambao unaigusa jamii, lakini ni tasnia ambayo inakumbwa na changamoto sana kwa wasanii chipukizi. Kwa nini? Kwa sababu wasanii wengi chipukizi wanakosa nafasi za moja kwa moja za kuweza kuonesha vipaji vyao mbele ya jamii na wakaonekana, hasa hasa wasanii ambao wanatoka mikoa mbalimbali tofauti na jiji la Dar es Salaam. Katika kazi yangu ya uigizaji kwenye upande wa mitandao ya kijamii naitumia ili kuweza kujitangaza na watu wajue kwamba pia kuna msanii wa aina fulani anafanya kazi za aina fulani. Natumia sana Instagram kwa akaunti ya Petro Mchanga, pia utanikuta TikTok kwa akaunti ya Petro Mchanga vile vile, lakini tuna akaunti pia ya taasisi ambayo inajulikana kama Kisinema. Kwa hiyo katika hizo akaunti zote mtu akitembelea kule anajaribu anaweza akaona kazi ambazo huwa tunazifanya. Fursa ambazo wasanii chipukizi wanapaswa kuzitumia zaidi, kwanza kujiendeleza kielimu ili waendelee kuifahamu au waendelee kujifunza taaluma ya tasnia ya uigizaji vizuri. Alafu pili, mitandao hii ya kijamii ina mchango mkubwa sana sana kwenye jamii. Kuna waigizaji wengi sana wamefika juu kwa sababu tu walianza kuonekana katika hii mitandao. Kazi yake ndogo kaiposti ikaonekana, basi anakutana na watayarishaji wakubwa wanafanya kazi nzuri. Endapo nikipata nafasi ya kwenda Bodi ya Filamu ya Tanzania, kitu ambacho naweza nikawashauri ni katika upande wa uboreshwaji wa teknolojia. Wajaribu kuongea na serikali, ikiwezekana waanzishe industry kwa ajili ya kuweka vifaa vya kisasa vya kuweza kuwasaidia waigizaji kwenye kazi zao. Nadhani ukijaribu kuangalia kazi za wasanii wengi za kwetu, kuna uhalisia fulani huwa tunaukosa. Kwa mfano labda mtu kugongwa na gari, mara nyingi ukiangalia kazi nyingi mtu anapogongwa na gari kwenye kazi zetu sisi huwa haionekani kama kweli amegongwa. Aidha gari isimame, yeye arukie kwenye gari, hiyo ndio huwa inaonekana. Lakini kwa wenzetu wa nje unaona kabisa mtu anagongwa na gari kabisa, kama ni kuvunjika anaonekana amevunjika, na hiyo.